Jina ni Joseph Asamba, nataka niingie kwa mada direct.
Samba kidogo, ni watu watatu, ni watu wanne, watu watatu wamebaki. Wewe tulia. After Samba ni nani? Kawala, alafu wewe, alafu mjukuu, alafu tunafunga bunge. Sawa, mimi niko hapa.
Sawa, asante Mr. Speaker na wabunge wengine wote. Mimi naitwa Joseph Asamba, naenda kwa mada direct. Naanza na huyu kijana yetu ambaye anaitwa Bwana Sifuna. Mr. Sifuna, unajua wao wanasema ya kwamba too much attention makes a donkey think that it's a lion. Yaani punda ukimpea attention mingi zaidi huwa anafikiria yeye ni simba. Edwin Sifuna ni kijana yetu mzuri sana, lakini amepewa attention mpaka saa hii anafikiria kwamba yeye ni simba, ati yeye anaweza control ODM nzima.
Kujeni hapa hivi.
Wacha nikwambie Sifuna, wewe ni ndugu yangu mzuri sana, but you need ODM more than how ODM needs you.
Yes.
Why? ODM by the time it was being formed, Sifuna, you were nowhere. Maybe you were in school. Sifuna, ulikuja kuwa general secretary wa ODM ikiwa na wabunge 100. Saa hii ODM iko na wabunge sijui ni 50 ama ni ngapi. Sifuna, you have got no achievement in ODM.
Aya.
In fact, wakati unaitwa kwa media, inatakana uambie media umekuwa secretary general wa ODM. What kind of achievement are you proud of? Wacha Sifuna, you are just good on social media. Ukiita pale kwa TV unaongea kama mwanamke. Unajua mwanamke anaweza ongea maneno 100 kwa sekunde moja. That is Sifuna. Lakini weka Sifuna kwa ground. Mr. Sifuna, wakati Mike Sonko alikuwa senator wa Nairobi, ulikuwa unapita mahali unapata car wash donated by Mike Mbuvi Sonko. Unapita mahali unapata tanki ya maji donated by Mike Mbuvi Sonko. Nionyeshe Nairobi hii ni wapi kitu na unapita donated by Edwin Sifuna. I am sure hakuna.
Hakuna na hana pesa.
Na hiyo Sifuna, usitoke huko na hiyo ungati yako ukulete ati unataka kutengeneza chama Western ati ujifiche ndani.
Na njaa.
We know you are very incompetent. Sifuna, you are very incompetent. There is no way tunaweza kubali ya kwamba kuja kutengeneza chama udanganye vijana, udanganye watu wa Western ati tuingie kwa chama ambacho Sifuna ni kiongozi, mtu ambaye hana achievement yeyote on the ground, na kama kunayo akuja challenge aseme kwamba this is my achievement on the ground. A real man does not threaten. A real man acts. Stop threatening that you will actually exit from ODM. Ati oh, sijui nini kifanyika natoka ODM. Si utoke tu uende. Wacha vitisho, toka ende tengeneza chama yako tuione. Ndio tukuite we ni mwanaume. Wacha kusumbua raia bwana ukisema oh sijui nini kifanyika. Wewe Sifuna ulikuwa kwa station ukaongea maneno mengi sana. Ndio ujue una akili. Wakaenda wakakaa chini wakakuandikia maneno, wewe ndio ulikuja ukasoma. Wewe kwa muungano ya UDA na ODM, wewe ndio uliweka signature. Unadanganyanga nani? Wakenya si wajinga bwana. Yule mtu mwenye bado anaamini Sifuna katika serikali, katika Kenya yetu, ujue bwana, wewe ujue history ya Kenya. History ya Kenya ni kwamba kuna watu ambao ni wenye nchi na kuna wananchi, tena kuna wenye chama na kuna wanachama. Sifuna ni mwanachama wa ODM, lakini wenye chama wa ODM wako na hao ndio wanaendesha chama cha ODM. Katika kila msafara wa mamba mburukenge lazima zinakuwa
Who's Burukenge now?
Burukenge ni nani sasa?
mburukenge. Kuna kwa hii msafara ya urais,
Wanasema msafara mamba ikosi Burukenge.
kwa hii mambo ya urais naona kuna mamburukenge, na nikisema mburukenge usiseme nimesema mtu fulani, lakini ukiona kina Matiang'i wanasema wanataka urais na wako na watu wawili watatu wanawasupport, hao ndio mburukenge katika msafara wa mamba.
Burukenge. Haikosi Burukenge.
Mtu kama Matiang'i hawezi kuwa kwa ballot paper. Hao watapiga tu kelele namna hii namna hii, wakati sasa moto itakuwa imewaka, watasonga kando. Unajua mtu akisema kwamba zi Wakisii ni 200 na 300, si ati anawaonea. Wakisii hawajafikisha namba ya kupewa flag bearer. Hata mahali Gachagua haka anajua vizuri kwamba huyu hawezi. So Matiang'i, don't waste your time. Don't waste your people. Wewe kaa kando, we ngoja kwanza. Wewe hata miaka zenye unaweza kuwa
Kwanza
Anze na MCA.
president Kenya hii hatujui.
Atafute gavana.
MCA.
Wewe ende Nyamira kwanza, panga watu wa Nyamira, pigiwa kura mara moja ya MCA kwanza uanguke.
MCA.
Huwezi pia hata MCA Matiang'i ataanguka. So unaleta Matiang'i wa presidential position ili hali hii ya chini tu ya MCA haiwezi pita. Ajaribu hiyo kwanza na kuja kupigia watu kelele ati anataka kuwa president wa Kenya.
Kenya imepita kuongozwa na watu kama kina Matiang'i. Matiang'i angoje William Ruto aende second term. Kwa hii second term Matiang'i atapewa position akitaka, na kama hataki akae kando. Sasa hii Kenya kuna watu wengi sana wa kufanya kazi. Ukileta kiherehere, tulia. Ukileta kiherehere unafukuzwa, unakaa kando, kiongozi mwingine anaingia pale. Kwa sababu saa hii tumegundua ya kwamba kuna watu hawataki maendeleo iende Kenya mzima, wataka tu maendeleo ikuwe kwao. Mimi sikatai Ruto hayatoke. Kuna challenges, yes, tunaweza sema kwamba kuna challenges, lakini tukiangalia hizi challenges zimetoka mbali na Ruto anajaribu kusolve. Mimi usiniambie kwamba niseme Ruto atoke na ile barabara nataka ajenge itoke Nakuru mpaka ingie Malaba boda hajajenga. Lazima ajenge kwanza. Kuna manifesto mingi sana yenye William Ruto ameweka, lazima tungoje amalize ndio tuseme aende. Hadi ikifika 2032 kama hajamaliza hiyo barabara, tutamwongeza time nyingine ya tatu amalize. Akishamaliza miradi yake tutasema ya kwamba sasa aende. Unajua Ruto must go. Hata kama angemaliza leo tunaweza sema aende, lakini kabla hajamaliza zile miradi zake zenye ameweka, kabla hajamaliza manifesto yake, tungoje William Ruto amalize manifesto yake ndio aende. Kama hajamaliza hata 4 terms ataenda. Thank you, Mr. Speaker.